This is Untold Story, Skygora Studio.
Moja ya jarida maarufu duniani lilishawahi kuandika kwamba moja ya mambo mengi ambayo huwa yanakumbukwa ni mambo yale ambayo yaliweza kutendeka katika uhai wa watu wengi maarufu au wasio maarufu, yalitendeka na nyakati hizo ilionekana ni mambo ya kawaida, lakini pale mtu anapogeuka kuwa marehemu au hayati, mambo hubadilika. Mambo hayo huelezwa kwa ukubwa na uzito mkubwa sana na kwa upana ambao unafanya kuonekana mambo ni muhimu na special zaidi. Na ndio maana hata kauli isemayo fanya kila kitu kwa wakati sahihi kabla muda haujageuka kuwa historia, msemo huu umekuwa na nguvu zaidi na zaidi. Leo nataka nikupeleke katika historia ambazo yawezekana zimesahaulika, lakini ni kutokana na kutokumbuka mashujaa ambao walifanya mambo haya na kufanya historia kuwa za muhimu leo hii. Pamoja na umuhimu ambao tunauelezea na kusimulia, wapo wengi ambao wameshasahau haya majina na kuyafuta katika midomo yao. Historia ambazo zinaturudisha miaka mingi, kama ni miaka tunaweza kutaja katika miaka mingi iliyopita, yani miaka yetu 50 ya uhuru katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo mwanzo kulikuwa na watu ambao waliweza kufanya nchi hii kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo, na kufanya nchi au ardhi hii kuwa sahihi na huru kuweza kuishika. Na katika mashujaa hawa wamesahaulika wengi, lakini pia natamani kuelezea mmoja kati yao ambaye alikuwa ni zaidi bora na aliyekuwa na manufaa, lakini katika yote aliitwa msaliti, lakini pia kunyoshewa vidole na matusi pia. Shujaa ambaye wengi wameshaanza kulifuta jina katika bongo, lakini pia hata midomo. Simuongelei Barbecue na jeshi lake la Haiti Gang, hapana. Hapa naiongelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapozungumzia Chile Barbecue, naomba mnielewe vyema, maana najua watu wengi hamtambui Chile Barbecue. Chile Barbecue ni kiongozi mkubwa wa magenge ya uhalifu yanayosifika zaidi kuliko panyarodi wa Tanzania kule nchi ya Chile. Chile Barbecue wengi wamemwelezea kwa mambo mengi, lakini moja ya mambo ambayo yanasadikika na wengi wanaamini ni ya kweli, Chile Barbecue kabla ya kuwa kiongozi wa wahuni au makundi ya uhalifu alikuwa ni polisi. Chile Barbecue katika wengi wamekuwa wakiamini
Ammunition to destroy our communities.
L'ONU intervenir en Haïti.
There's a difference between a gang and an armed group. We have an ideology. We have a vision to see Haiti with all the services, with drinkable water, schools, jobs, and with security.
Ni mmoja ya mtetezi na mpiganiaji haki ya watu wasiokuwa na kitu. Chile Barbecue anazidi kupendwa na wengi ambao ni wa hali ya chini, lakini vivyo hivyo katika mataifa mengi pamoja na nchi ya Chile wamekuwa wakimweka katika vyombo vya habari na kushikilia habari.
Haiti's government has imposed a state of emergency and a curfew amid surging gang violence and a deadly gang assault on the capital's main prison that allowed thousands of inmates to escape.
The government gave us the weapon.
Kubwa na vichwa vya habari vya siku kama kiongozi mwenye roho mbaya zaidi wa magenge ya kihalifu nchini Chile. Amesifika kuchoma nyumba ambazo zikiwa na watu ndani yake na mwishowe kusikika harufu ya nyama inayoungua na kuita barbecue. Al Jazeera, CNN na watu wengine moja kwa moja wamekuwa wakiposti habari zake na kumfanya yeye na magenge yake ya kihalifu kwa mtu maarufu na mtu anayeogopewa zaidi. Lakini hapana, historia yetu ya leo haikuwa ikihitaji kugusa zaidi pale kwa Chile Barbecue. Sisi tuko na mwamba Mwanaharakati, mtu ambaye tunaweza kumkumbuka Afrika Mashariki na Tanzania kwamba ni mtu ambaye wa kukumbukwa. Turejee katika historia yake.
This is Untold Story. SkyGora Studio.
Ni Oscar Nathaniel Kambona. Oscar Nathaniel Kambona ni nani? Alitokea wapi? Kwa nini ni kiungo special sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Lakini pia na uspecial wake wote, kwa nini tulimuita msaliti? Marehemu Oscar Nathaniel Kambona alizaliwa mwaka 1928 Agosti 13. Sio Fid Q pekee ndo aliyezaliwa katika Agosti 13. Hata Oscar Nathaniel Kambona alizaliwa Agosti 13 katika kijiji cha Kwambe kilichopo mwambao wa Ziwa Nyasa, Mbamba Bay, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma. Kwa wale ndugu zangu wa Ngoni, wa Matengo, wa Ndendeule na wengine kadha wa kadha watakuwa wananielewa vyema kabisa, maana huku ni nyumbi hii bombi hii. Oscar Nathaniel alikuwa ni mtoto wa marehemu Reverende David Kambona na Bibi Miriam Kambona. Reverende Kambona alikuwa miongoni mwa Waafrika wa kwanza wa mwanzo kabisa ambao walijifunza na kupata elimu ya upadri katika kanisa la Anglikana la Tanganyika. Kambona akiwa mdogo, baba yake alikuwa akimweleza kuhusu ndoto zake za juu ya uhuru wa nchi yake. Hivyo Oscar alikuwa akiwa na hamu sana ya kutumikia nchi yake tangu utotoni. Oscar alipata elimu yake ya msingi nyumbani kwao, tena chini ya mwembe, chini ya mti. Zile elimu ambazo tulikuwa tukiambiwa elimu za mkoloni za miaka hiyo, Oscar Kambona pia ni mmoja ya watu ambao walisoma chini ya miti, ambao mti huo mpaka sasa unapatikana bado katika kijiji chao. Lakini pia chini ya mwembe huu hakujifunza tu, bali alifundishwa na mama yake, baba yake na mjomba yake. Wote hawa walikuwa ni walimu. Na baada ya kumaliza mafunzo yake ya shule ya msingi chini ya mti, alipelekwa katika shule ya kati ambayo ilikuwa ikiitwa Babasliu, na baada yake shule ya sekondari ya Alliance ambapo alilipiwa ada na askofu mzungu wa Anglikana, kwa vile baba yake hakuwa na uwezo wa kulipa ada. Ada ilikuwa ni ngumu kwa kipindi hicho kwao, ambayo ada ilikuwa ikitakiwa ni paundi 30 kwa mwaka. Na Oscar alishasikika akisimulia namna alivyoweza kumshawishi askofu huyo amlipie ada kwa kusema sala Baba Yetu kwa Kizungu. Oscar alichaguliwa kwenda Tabora Boys Senior Government School ambako alionana na Julius Nyerere kwa mara ya kwanza. Wakati huo huo, Nyerere alikuwa anafundisha katika shule ya Kikatoliki. Kumaliza sekondari, alienda katika shule yake aliyopita ya Alliance kama mwalimu na baadaye alichaguliwa kuwa schoolmaster. Ilikuwa katika mkutano wa kitaifa wa walimu mnamo mwaka 1954 ambapo Kambona na Nyerere walikutana tena. Kambona alikuwa tayari kukitumikia chama cha TANU ambacho kilikuwa kimeanzishwa muda si mrefu, lakini Nyerere akasema wasingeweza kumwajiri kwa vile chama kilikuwa hakina fedha. Kambona akasema chama hakikuwa na fedha kwa vile hakikuwa na organizing secretary, na ndipo alipoamua kufanya kazi hiyo ili kujenga chama bila ya malipo. Bwana Kambona aliishi kwa kutegemea akiba aliyoitunza kwa kufanya kazi miezi 6 akifundisha katika kazi yake ya ualimu.